Niko vizuri kabisa.
Mbona una moto kama una vibe hivi?
Vibe ndio tabia ya mashabiki wa Yanga, ndivyo tunakuwa na vibe, na hii ni kuonyesha kwamba hatuna uoga, hatuna nini. Wanasema msemo wa siku hizi chumba ambao siku yani wana misemo mingi watu wa siku hizi, japokuwa watu ni wale wale, lakini tunawabadilisha, tunasema wa siku hizi kwa sababu ya tabia zao na mwenendo yao. Mimi niseme kwamba vibe nilionayo ni kwamba ninaamini kabisa kwamba kijana kama kawaida ataniachia pointi zangu tatu kama ilivyokuwa desturi. Na isitoshe pia nitamchezea mpira leo kwa sababu nachoamini kwamba yeye mwenyewe kwanza anapenda kucheza mpira. Yeye hapendi mambo ya figisu figisu na ila anapenda kucheza nini? Mpira. Na mimi naye kwa sababu ndo fani yangu kucheza mpira na kufundisha mpira katika taifa langu hili la Tanzania. Kwa hiyo lazima nionyeshe mpira kama Young African, timu ambayo wewe ungeitoa katikati ya visiwa au katikati ya nchi mbalimbali zile za kule Ulaya. Sawa mzee? Sasa basi mimi niseme burudani itapatikana. Kaeni mkao kupokea burudani kama desturi. Yanga Afrika sasa hivi tunatazama namna gani tutaanza kuzishusha timu ambazo ziko juu kipointi. Leo tunaitazama kama timu ya Azam, tutataka kuishusha chini, na tutakapokutana na yule jamaa wa upande wa pili tutanaye tutamshusha chini. Kwa hiyo basi, baada ya kusema hilo, niseme tuna baraka nyingi katika masuala ya mafanikio ya timu yetu, kwamba timu yetu inafurahisha sana namna inavyocheza, namna ilivyotusaidia kufika kule. Nazungumzia shirikisho la Afrika tulivyocheza mpaka kufika finali. Isitoshe bado tunategemea kufanya makubwa sana katika mechi zote zinazokuja mbele yetu. Na mtaona dhahiri jinsi gani watu wanabebana mpaka mbeleko zitakakuwa zinachanika, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika ataibuka kuwa bingwa.
Jeba, nataka tuongelee mchezo wa leo. Mnapoenda kucheza na Azam FC, Azam sio timu ndogo, Azam ni timu kubwa sana na ni dabi. Unadhani Azam mnapoingia kucheza nao leo ugumu utakuwa ni wapi unapoenda kukutana nao?
Ugumu mpira tu wenyewe tu utakuwa ni una ile hali ya ugumu kutokana na aina fulani ya kukamiana. Huo ugumu lazima utokee, kwa sababu hatuwezi kusema utakuwa mwepesi mwepesi, hapana. Ule ni mpira unaotumia jasho, unaotumia mazoezi, inamaanisha pumzi, unaotumia pia vitu vingi tu mpaka ipelekee watu kupata matokeo. Kwa hiyo niseme kama nilivyosema, leo tunatakiwa tupate burudani ya mpira, lakini vile vile sisi Yanga Afrika tutatuonyesha kwamba sisi ndio tunawafundisha mpira hapa Tanzania, mpira ule unaotakikana kimataifa. Sio mpira huu butubutu kama uliona wenzetu wamecheza hapa karibu karibu hapa, wakaona nyome wini eti wanachekelea sare. Wachekelea sare na wakati huyo mtu ushawahi kucheza nao ukamfunga, unachekelea sare ya nini?
Jeba, leo mnaenda kukutana na Azam yenye Fei Toto. Umuogopi? Uyaogopi mashuti yake?
Asante. Fei Toto mashuti yake Diarra anayatambua vizuri, hana shida. Na vile vile Fei Toto ni mtoto wetu. Unajua yule sio tu jina la Toto tu peke yake. Yaani malizia mtoto wetu. Japokuwa ndio amefanya alivyofanya, ameondoka alivyoondoka. Tunashukuru kwa namna alivyoondoka, lakini Fei Toto ni mtoto wetu. Hawezi kuifunga Yanga.
Leo mnarudi kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Toka msimu ulivyoanza hamjacheza hapa. Unadhani kucheza kwa kuzoea kucheza kwenye kapeti la Chamazi na leo mnakuja kucheza kwenye uwanja wa nyasi bandia, labda kuna kitu kitaweza kubadilika? Kwa sababu kule Chamazi mlikuwa mnapiga mtu nyingi, mmepiga 5-5 alafu mkaja mkashinda 1. Unaziona zile 5-5 zikirudi hapa?
Inawezekana kurudi hapa kwa sababu kani ushasahau kama tulicheza na kina na ile klabu ya nani na ile timu ya nani ya timu ya Sudan. Si tuliwafunga 5-5, si hapa hapa. Kwa ina maana zile kurasa za 5-5 ukiji, yani sisi tunaangalia na magonjwa unayoumwa. Sisi tumesimama kama madaktari, tunakupima wewe, tukupe dawa gani. Ukiwa unahitaji kupewa dawa kubwa tunakupiga dozi ya maana. Ukiwa unahitaji dawa kidogo tu, labda ndio watoke ambao ukishauriwa kwenye Panado inatosha, unakunywa Panado. Maisha yanakuwa unapigwa goli 3, 1, 2 inatosha. Lakini kweli idadi ya magoli mengi bado ule ukurasa haujafungwa. Uko wazi, yoyote yule atakayekuja kukaa katika mkao kufunga magoli haya hatafungwa kweli.
Jeba, mnaenda kucheza na Azam. Mechi na Azam ni mchezo mkubwa, lakini ni kama klabu yako haijafanyia promo mchezo huu. Ni kwamba ni kama hamjiamini hivi kuelekea mchezo na Azam, kwa sababu hata ukiangalia idadi ya mashabiki ni kama sio wengi kama tunavyotarajia.
Hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Mashabiki, kumbuka mechi hii itachezwa saa 1 usiku kama 12:30, sio saa 1.
12:30. Sio saa 1.
Okay, mimi nilisoma hivyo au nilielewa hivyo.
Ndio.
Mechi itachezwa saa 12:30 kama unavyosema. Sasa unafikiri saa 12 kutoka hapa tulipo mpaka kufika saa 12 unafikiri kuna masaa mangapi?
Lakini sasa hivi ni saa 10 kuelekea 11 labda.
Usiogope, watu wanakuja wengine, wani kifupi hii mechi inachezwa katikati ya weekend, nani ya siku za kazi.
Ya katikati ya wiki.
Unaona, katikati ya wiki, tofauti na ile weekend ambayo nyinyi mnafikiria. Lakini sio sababu ya sisi kupoteza matumaini ya ushindi, sio sababu ya kuwapa advantage ya nani hawa Azam.
Azam.
Hapana, hii ni kwamba watakao kuwepo watawakilisha, lakini wengine wanakuja na wengine hivi ninavyozungumza, wengine watatoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya hii mechi.
Jeba.
Wala usitishike kwa sababu eti baka sasa unaona kama moto mdogo.
Tazama kamera kule.
Usitishike hivyo.
Jeba, mwisho kabisa. Leo mnashinda goli ngapi?
Idadi ya magoli niseme sio sifa sana kulopoka magoli, sababu unapolopoka magoli yawe hayo hayo.
Sasa hapo unaogopa.
Siogopi. Sisi tuna mpango kumfunga goli, kumfungia mzigo wake goli 5 na kadhalika. Sasa kama atakuwa amepuruchuka kama tulivyoanza, kama sasa atashtuka, atajipanga namna 1 2 3, sisi tutapunguza idadi ya magoli hayo, tutafunga kwenye 3, 4, 2, inatosha.
Kama mlivyoanza ligi.
Sisi tunataka sisi point. Sasa hivi hatuangalie magoli.
Na mambo yakiwa magumu unaweza mkashinda hata goli moja.
Hata moja inatosha. Sisi tunataka sisi point 3. Sisi kwa sababu sisi tunatishana sana huko mitaani. Hawa makolo ndio usiseme wa hii mechi wanavyoitamani. Wanatamani Yanga apoteze ili yeye azidi kuwa juu zaidi. Kitendo ambacho Yanga atamani kupoteza hii mechi. Kwa hiyo tutajitahidi, mashabiki ndio kama mnavyoona tunawasha moto nje huku na ndani tunawasha moto hivyo hivyo. Wachezaji naamini pia wapo vizuri kimentali, watafanya vitu vikubwa sana kwa siku ya leo. Huu mchezo kama wenzetu upande wa pili wameupania, kama Azam wameupania, na Yanga pia ameupania, kwa sababu yeye ndio rekodi yake ya kupania mechi kama hizi.
Mwisho kabisa, leo nani na nani unamuona akiweka kambani?
Kwa upande wa wafungaji mimi sina shaka. Mimi ninachopendea timu ya Yanga haina mfungaji mmoja yoyote anafunga. Kwa hiyo unaweza kushangaa ukamsema bwana atafunga Pacome, akagusiwa tu Mudasiri namna kidogo pa, ukashangaa Mudasiri akaimaliza. Au akagusiwa tena mchezaji mwingine yoyote, Hazikie, au akagusiwa hata kama Msondo labda akapewa, au Max yoyote, kwa sababu mimi nachoamini forward line yangu yote iko vizuri. Yoyote atakayepata nafasi atafunga. Wewe kaa uone burudani leo.
Pale mbele ungependa kocha aanze na Mzize au Musonda?
Pale mimi napenda aanze na Musonda ili Mzize atokee benchi. Kwa siku ya leo nitafurahi sana.
Unadhani nani Musonda anaongeza kitu gani ambacho Mzize hana?
Aha, Musonda hapa nikisema kuongeza na kupunguza hapa ni kwa destroy power wachezaji. Mimi sitaki kwa destroy power. Mimi nawaamini wachezaji wangu wako vizuri wote. Ila ni uchaguzi tu. Kwa sababu umetaka mimi nichague nani aanze na nani amalize. Nimetaka hivyo kwa sababu Musonda hajaperform mechi nyingi sana kwa nini? Kwa ule uhuru alionao kichezaji. Kwa hiyo inaonekana mechi ya leo akicheza au akija akampisha nani Mzize, naamini kutakuwa na makubwa sana atakayofanyika.
Mzize. Mwisho kabisa mimi nikutakie mchezo mwema na nikutakie ushindi kwa timu yako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, huyu ni